Kwanza natoa poleni sana kwa familia ya mwenzetu Bwana AUSTIN ODUOR ambaye yeye ndio kama mimi, yeye ndiye alini welcome katika national team. Ni mzee ambaye alikuwa mzuri sana, alikuwa na maono na nauliza wale wachezaji wote former legends, current, tuwe kwa hiyo mazishi tumsindikize ndugu yetu vizuri. Kwa kusema ukweli, hatujaangaliwa vizuri sana na serikali, na ningemuomba huyu ambaye alikuwa chairman wa mazishi ya huyu mwenzetu AUSTIN ODUOR, sisi kama ma legends tunataka tukutane na president, our president, our beloved president William Samoei Ruto, tukae chini na yeye kama ma legends yenyewe tumueleze mahali sisi tunaumia. Kama saizi wengi wetu tunaenda kuzeeka, tumeanza kuzeeka na angetusaidia, magonjwa ni mingi, atusaidie hata kama ni insurance. Serikali tulipie insurance, mchezaji wa zamani anaenda anatibiwa, halafu anarudi. Na most of them zile injuries ambazo ziko wako nazo, si ati mtu alipata kwake huko. Mchezaji alipata kwa kiwanja akichezea timu yetu ya Harambee Stars ya Kenya. So hapo ni lazima serikali ituangalie sisi kama ma legends. Sisi hatutaki pesa, tunataka watuangalie mambo ya ugonjwa. Kama saizi wazee wengi wale wa zamani ambao walikuwa wanacheza mpira kama my coach Alan Tigo na wengine, sasa ndio tunataka watupatie insurance. Mchezaji akisikia vibaya anapelekwa pale hospitalini, anaangaliwa, anarudi nyumbani, na serikali inafanya nini? Inafuta hiyo bill.
No, Austin namkumbuka sana manake mimi nakumbuka wakati nilikuwa shule nilikuwa nashabikia sana Gor Mahia na nakumbuka hata Mandela Cup, I mean, wakishinda Mandela Cup nilikuwa hiyo mechi 87 bado nikiwa shule, na ni yeye ndiye alini inspire kucheza central defense. Na apart from that alikuwa rafiki wa karibu sana na familia yangu, mzee wangu, manake unapata hata pale tulikuwa tunaishi kule Ngara, Austin alikuwa anakuja kututembelea. So na hata nikicheza sasa, nimemaliza shule nacheza, yeye kwanza ndiye alini inspire sana nicheze Gor Mahia. So na akani advise vile Gor Mahia iko na nini na nini. So mimi nilimpenda sana kwa nidhamu, manake ukiangalia hata Michael Okoth, hiyo familia yao yote vile wanacheza, hata goalkeeper kijana wake unapata enyewe alikuwa anaangalia sana nidhamu, na nilikuwa nampendea hiyo kwa hiyo sana. Then pia tuko na Gor Mahia Legends eh. Na kwa hiyo wall yeye ndiye alikuwa chairman wetu, so ni pigo kubwa sana kupoteza Austin, na yenyewe naomba tu familia yake watakuwa sawa after hii, na pia sisi tutakuwa tunajaribu sana tuone vile tunasaidia na tutamuiga sana vitu alikuwa anafanya, maanake alifanya vitu nzuri sana. Unajua kuwa captain wa Gor Mahia alafu kuwa captain wa Harambee Stars na kushinda Mandela Cup, hiyo ni kitu kubwa sana. Mimi nimekuwa kwa hizo position zake, nimekuwa captain wa Gor Mahia na nimekuwa captain wa national team, na hizi ni vitu wenyewe huwezi pata, huwezi bahatisha. So inakuonyesha tu Austin amechangia pakubwa sana hapa Kenya kwa mpira na hata kwa mawaidha.
Unahisi kwamba serikali imeweza kuwatelekeza au je, inawalinda wachezaji wakongwe?
Ya kitu nimefurahi sahii unapata elections zinaendelea, zitakuja kufanyika, na unapata hizi elections wagombeaji wanaongea sana vizuri juu ya legends na tunataka yenyewe legends wasitupwe, ama mtu wote tu alicheza mpira, whether ni akina Dennis Oliech, akina Mariga, wasitupwe, wasikuje wakasaulika. Na pia sisi kama Shabana pia ni funzo kwetu tusiwache ma legends wetu wakina Kaskas, wakina Motego, tukue karibu sana nao.
Je, unahisi kwamba tumeona kwamba sasa hivi?